Kwetu mkeka uchani, auchani, bari machi, cheza ushinde, kwetu mkeka uchani, burudani.
Bado tupo Shinyanga, stendi kuu ya zamani, stendi kuu ya mabasi ya zamani, na bado tunapiga stori na mashabiki wa Yanga kuona namna gani kama wana jambo lolote kuona kwa namna ya mwenendo wa timu yao jinsi inavyoenda mpaka sasa hivi ilipofikia. Faza,
Ndio.
mimi nimeambiwa kwamba wewe ni shabiki wa Yanga kabisa, yaani Yanga kama inafungwa nasikia hauli.
Kwa kweli mimi ni huwa siri. Na huwa nusu na nataka hata kunywa hata sumu. Sababu timu yangu naipenda sana. Yaani mwanachama halisi mwenye kadi namba 60 na namba 315. Mimi kwa kweli nasikitika sana timu yangu. Alipokuwepo kocha mkuu huyu aliyeachiwa na mwenye hela ambaye ni bosi ni Mkwasa, timu yangu kwa kweli kwa haina matatizo.
Ambaye ni Mkwasa.
Tulikuwa tunashinda, japo tunatoa sare. Leo huyu kocha aliyeletwa huyu ni masikitiko kwa kweli, hata wewe mwenyewe mtangazaji unaona kabisa jinsi timu yetu inavyopata mwenendo mbovu. Wachezaji wote ni wazuri, hakuna mchezaji pale kwenye klabu ya Yanga ambaye ni mbaya.
Tatizo nini sasa?
Tatizo ni mfumo wa kocha.
Ni mgumu au wachezaji ndio wagumu kuingia kwenye mfumo?
Kocha hana mbinu mbadala ya ile klabu. Hata leo ukitoa mfano tu akae pembeni kocha mkuu huyu mzungu, tumweke pale Mkwasa, timu yangu ya klabu ya Yanga inashinda mechi zote zilizobaki. Sina hofu na wachezaji wangu wote walioko pale. Sababu zake kwanza ukiangalia kocha hazina mantiki kabisa. Uwezo kumwacha kama mechi iliyopita David Molinga yuko nje. Mechi iliyopita ile David Molinga yuko nje anatuwekea ipe. Kwa kweli ni kitendo ambacho mimi hakinifurahishi kabisa kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo
Sasa wewe umesema kwamba wachezaji wote hawana shida, wako safi. Sasa unasema nambadilisha yao. Sasa
ni sababu na kikosi cha kwanza hana. Kama umefuatilia mwenyewe ndugu mtangazaji, hana kikosi maalum cha kwanza. Kikosi cha kwanza natakiwa kama ukiwa na kikosi cha kwanza kila mechi panga kikosi chako cha kwanza, ukishamaliza kikosi cha kwanza raundi ya pili fanya mabadiliko sasa. Kama David Molinga aingie cha pili aingie, Tariq Seif aingie, eti nani huyu nani Nchimbi aingie. Tuna timu yetu nzuri mno, nzuri mno. Mimi mpaka sasa bado na 100%, ubingwa bado ni wa kwetu. Bado na 100%. Kwa sababu Simba anapoteza, na naomba kwamba kama tusikiza sisi wanachama, uongozi wamweke benchi huyo kocha mkuu, watuwekee Mkwasa wetu. Mechi tunashinda. Na ubingwa bado uko pale pale. Mimi sijakata tamaa kabisa na ubingwa bado uko pale pale, ubingwa tena ni mweupe mno. Kwa sababu hata Simba atapoteza mechi. Yangu ndo hayo tu.
mkikaa vijiweni na mashabiki wa Simba mnapiga story,
Ndio.
ni kitu gani huwa wao wakiongea basi wewe wanakuziba mdomo haraka?
Ni ile kitu wanakwambia sare, sare ya mara nne mfululizo, wanakwambia sare, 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 basi mtashona masare. Si ndio hivyo, ndio tunazoea kwa sababu hata wenyewe shaharibu. Msimu wa 2011 tulipiga sare hizi kama 4 mfululizo kama sikumbuki, kama nakumbuka vile. Sare zilitokea kama 4 hivi hivi mfululizo. Sare. Lakini yote yashapita na haya yatapita, timu yetu itasonga mbele. Sina hofu na timu yangu, ila kocha tu ni mbovu. Kocha hana yani hana kabisa mbinu mbadala. Tunakumbuka ndugu mtangazaji, Mwenye Zahera au Boniface Mkwasa huyu alikuwa akikosa matokeo kipindi cha kwanza, akiingia sabu wewe mwenyewe utakubali mziko kwa timu yangu inakuja kivingine, inakuja kimchezo zaidi. Leo hii hatuna hiyo biashara, hata kama ikija kipindi cha pili kocha hana mbinu mbadala. Yani hana kabisa, tunaona kama Yanga sio hii ya kwetu, na wachezaji hatu tuliosajili ni wakali mno. Ukiwapeleka kwenye klabu ya Simba ni watamu mno.
Yaani hakuna mchezaji ambao unaona kwamba anaweza akatoka Simba labda Yanga wakamnunua kutoka Simba na labda akija pale anaweza akafiti.
Akatoka Simba kaja Yanga. Ni wengi mno.
Kama nani nitaje?
Hata mimi kuna wachezaji wawili wanaoniumiza kama akiwepo uwanjani. Yule David Luiz wanamsema yule kijana aliyesotiwa na Yanga yule.
Ambaye ametoka Udisongo.
Yudi Songo, ukimwangalia Meddie Kagere, ukimwangalia John Bocco, wale wachezaji ni hatari sana. Ni hatari sana. Mimi kwa kweli siwezi kuficha ni mwana Yanga, lakini wale wachezaji kwa kweli hata mimi mwenyewe wananikosha moyo hataki uwanjani. Nakubali kweli wao ni wachezaji. Hata wao wenyewe wanamkubali David Morrison na Molinga, japo kuwa hatuna kocha tu sisi. Na wewe mwenyewe mtangazaji umeona mechi ya kwanza ya watani wa jadi. Tulikuwa wao walikuwa wanasema wanatupiga goli 7, lakini hatimaye refa akawasaidia penalty ya nje ya 18, basi ndio kawa 2-2. Lakini hata sasa hivi hawa ni wa kwetu tu. Tarehe 8 ni wa kwetu, ni halali yetu. Japo kwa mimi ninachoomba kama tusikiliza viongozi, watuwekee benchi huyu kocha, watuwekee Mkwasa pale.